Uchumi wa wafugaji wadogo wa nyuki utakuwa kwa haraka endapo atapata mafunzo sahihi ya nyuki na mazao yake. Ushauri huo umetolewa na wafugaji kutoka jijini Arusha waliofika Singida kwa ajili ya kushuhudia ufugaji wa nyuki kibiashara.
Ashe naleng ajoki ntae karibuni enkijiji ya Nyuki.
Uamuzi mgumu kwa wakulima ni kutenga muda na bajeti kwa ajili ya mafunzo na kujengewa uwezo kuhusu kilimo cha kisasa na ufugaji wa viwango. Wafugaji hawa wanasafiri takriban kilomita 700 kutoka jijini Arusha hadi kijiji cha Nyuki hapa Kisaki mkoani Singida na kurejea tena mkoani Arusha kwa lengo moja tu, kunyunyiziwa maarifa mapya ya ufugaji wa nyuki kibiashara.
Hii ni ziara ya mafunzo tuliyoipanga kwa kushirikiana na kijiji cha Nyuki kuwajengea uwezo na uelewa zaidi wafugaji nyuki wadogo kutoka vijiji 10 ambapo MVIWAARUSHA tunatekeleza mradi wa kilimo endelevu Arusha.
Mafunzo haya ya vitendo yaliyotolewa na wataalam kutoka kijiji cha Nyuki kwa siku moja tu yameleta taswira mpya kwa wafugaji hawa ambao wanasema hapo awali walitumia mbinu duni kupata zao moja tu, yani asali, kati ya mazao 8 yanayozalishwa na nyuki.
Natokea kijiji cha Olchorobus. Nilikuja kutembelea ufugaji wa nyuki Singida. Na nimefurahi sana kufika mji wa Singida kwenye ufugaji wa nyuki na nimepokelewa nzuri sana na mdada ule. Kwanza ni moja, nimeshukuru kuona hizo mzinga kwa uwekezaji wa hizo mzinga. Na pia nimefurahi kuona asali inapovunwa. Kwani nina miaka nyingi sana nikifuga nyuki na sikuweza kufanikisha kuona. Lakini kwa leo nimefanikisha na nimepata endelevu wa asali.
Pia nimekuta kuna zao lingine linaloitwa nani ile siamvu ile kutokana na vyakula ile ilikuwa inaitwaje ile
Chavua uvumbi la Singida.
Chafua ufumbi la Singida. Nimekuta nilipokula tu ladha yake kwanza nguvu nimepata na nimejua ni chakula muhimu, ni mlo kamili ambaye tukipata itatujengea afya, itatupunguzia gharama ya kwenda kupanga foleni hospitalini kujitibu kulingana na fumbi ya Singida.
Nilikuwa nasikia vumbi la Singida, vumbi la Singida. Lakini kawa nawaza kwamba hivi na mimi kwa sababu nina mizinga kule, nikienda kuvuna hilo vumbi la Singida, nitahitaje kule ni vumbi la Marurani au vumbi la Nduruma? Kwa hiyo nikawa nawaza hayo sasa. Lakini nimepata majibu kwamba nitaenda kuvuna nitaita vumbi la Nduruma.
Na hilo ni somo kwa mamlaka na taasisi mbalimbali kuhakikisha wanatenga muda na bajeti ya kutosha kwa ajili ya mafunzo na mitaji.
Nyuki ni fursa kubwa. Nchi imefunikwa na misitu kwa asilimia 55. Vijana wanaweza kuacha hizo bahasha na kuingia msituni na kuifanya msitu kuwa ofisi. Msitu ni ofisi. Unaweza kuingia, ukasaini, ukafanya kazi.
Zaidi ya utengenezaji wa mizinga ya kisasa, ukipata nafasi ya kufika kijiji cha Nyuki utashuhudia jiwe la Ifoneo, sehemu ambayo historia inasema mababu waliweza kupata asali eneo hili katika mzinga ule wa asili, yani Ifoneo. Dennis Mwasalanga, Star TV, Ifoneo, Singida.